Njia rahisi ya kuweza kuconfirm wallet yako. Moja, utakapotumiwa ujumbe wa kuconfirm wallet yako, gusa neno confirm, watakutaka maneno 24. Utachukua yale maneno ulipoyahifadhi, utayaweka pale na kuweza kuconfirm. Baada ya hapo, utatakiwa kwenda kwenye Gmail yako kuangalia ujumbe wa Pi Network uliotumiwa, na ukishaangalia ule ujumbe uliotumiwa utakutana na maneno yanasema verify and to migrate your verify your wallet to and to migrate, kitu kama hicho. Inakuwa na maneno yana rangi kama ya blue bahari hivi. Unapofungua utaiona wallet address yako. Ukishaiona chini yake ndo utakutana na maneno yana rangi ya blue bahari yanayokuhimiza kufanya verification ili uhamisho wa coin zako uweze kufanyika. Utaenda pale kwenye ule ufito, utagusa wenye rangi ya blue bahari, yale maneno wanaposema verify, utaverify pale. Wameya bold, wameyafanya yawe makubwa. Ukigusa pale, baadaye watakuletea ujumbe wa kuwa tayari imekuwa successful, imekuwa confirmed kule. Basi utakuwa umemaliza, utaminimize then utaondoka kwenye hilo eneo. Basi hautaletewa tena hiyo issue ya ku confirm your wallet. Na yeyote atakayetatizika, namba yangu ni 0710 846 287. Naitwa Shedrack kutoka Bukoba. Kwa yeyote atakayehitaji maelekezo, basi anaweza kunipigia kupitia namba hiyo niliyoitaja hapo juu. Na kwa wale ambao walikuwa wakiconfirm wallet wakiweka maneno 24 wanaletewa hicho kipochi pale chini yake wanasema nenda kwenye email ya Wahendi, watakutana na jumbe nyingi sana za Pi Network. Ushauri wangu sasa ni kwenda zile jumbe kwanza ukazidelete kwa sababu zimeisha expire, and then ukitoka hapo unaweza ukarudi sasa kwenye mainnet checklist yako. Si lazima mpaka wakutumie. Unaenda kwenye checklist yako mainnet pale, unaenda kipengele namba 3, unakigusa kile ambacho kimebeba wallet address yako, unaingiza maneno yako 24 pale. Ukimaliza kuyaingiza watakuletea kile kipochi, utaenda moja kwa moja sasa kwenye email, utatumiwa ujumbe kwa sababu zile ushafuta ambazo zilisha expire. Ujumbe ule utakaotumiwa ndo sasa utakwenda pale ku verify your wallet ili kusudi iweze kupita. Yeyote atakayetatizika na kushindwa kukamilisha huo utaratibu anipigie kupitia namba hii. Asante.